Ila ni machozi ya furaha. Namshukuru Mungu kusimama mbele ya kanisa hili. Haikuwa rahisi. Ni miaka 9 nimesumbuka na maradhi ya mguu. Nilikuwa natolewa mpaka funza kwenye mguu. Lakini namshukuru Mungu kwa kurudi kwenye wokovu. Mpaka sasa naendelea vizuri.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa siwezi. Chumbani kwangu nina choo cha ndani, ila kushuka kitandani kwenda kwenye choo siwezi. Nilikuwa wakuletea kila kitu kitandani, na hata huyu mama alikuwa anakuja kufanya maombi na mimi kitandani. Lakini ashukuriwe Mungu, leo hii niko kwenye hadhara hii. Leo hii ninawaona hivi. Leo hii ninatembea. Leo hii nina ujasiri wa kusimama hapa na kuongea. Hili chozi sio la uchungu, bali ni la furaha sana.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Maana furaha nilionayo inaweza ikasema ibebe dunia yote niitangazie. Nilikuwa naona uoga kutoka kwenye dini nyingine hata kuja kanisani, lakini imefikia hatua nikasema ninayemwogopa ni Mungu au binadamu? Kwa hiyo nikabeba ujasiri. Nilikuwa sina uwezo wa kuwa na Biblia, mimi labda ni misahafu, lakini namshukuru Mungu aliponiwezesha kununua mpaka Biblia. Na natamani yani hata kuiweka kwenye mkoba naona ni shida, ni bora nikaibeba.
Amen. Amen.
Maana sikuona shida ya kwamba kuna Waislamu wataniona nimebeba Biblia naenda kanisani. Leo nimeondoka. Nilikuwa na boda wangu ananibeba sana na anajua mimi ni Muislamu, ila leo nimemuita akanibeba. Akaniuliza hiki ni nini? Nikamwambia unaona ni nini? Ni Biblia. Unaenda wapi kanisani? Boda nimekuja, anasema asante Mungu kwa sababu leo hii hatima yake. Alikuwa ananiambia kila siku, mama nakupeleka usafisha kidonda, badilisha basi hata uokoke tu, mpende Mungu, unaweza ukapona. Lakini kweli nilivyomrudia Mungu, nilikuwa siwezi hata ile kupiga hatua moja. Siwezi. Hata kile kidonda kilivyo, huyu mama ni shahidi, wananibeba wananiweka kwenye gari, na huu mwili nilionao na wao walivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, leo hii nimesimama hapa ni kwa nguvu zake Mungu tu.
Amen.
Na wala sio kwa akili yangu wala ya mwingine, bali ni utukufu, ni kumrudishia Mungu.
Amen.
Nawapenda sana, nimeokoka, nampenda Yesu bila hata uoga wowote.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hata kama nikikutana na muumini wa Kiislamu ananiambia wewe nini, namwambia nimeamua kuchagua njia iliyo sahihi.
Amen.
Maana zamani nilikuwa ni Mkristo, nilibakiza siku